Karibu, ikiwa leo ni Jumatatu ya Machi 10 mwaka ni 2025 na ripoti za leo zinatokea hapa maeneo ya Clock Tower Station Mnazi Mmoja, na tumekuja kumtembelea ndugu yetu Mikoi Almando Ali Kisugu, na kubwa zaidi tumekuja kuzungumza kuhusu dabi iliyotakiwa kufanyika tarehe 8 siku ya Jumamosi, Young Africans wakiwa wenyeji wakiwakaribisha Simba Sports Club, lakini kama kilichotokea mechi ile ilivunjika kwa kutoweza kufanyika, na kubwa sababu ikitajwa kuwa Simba Sports Club kuzuiwa kushindwa kufanya mazoezi yao ya mwisho katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo walizuiwa na watu ambao wanasemekana katika barua ambayo Simba wameitoa kuwa ni watu mabouncer wa Young Africans, na ndipo Simba Sports Club wao wakatoa barua yao baadaye wakisema kuwa mechi ya tarehe 8 hawaendi kucheza. Lakini pia siku ya Jumamosi, siku ya mechi yenyewe, bodi ya ligi majira ya saa 8 hivi kasoro au saa 8 dakika 15 walitoa barua yao wakihairisha mechi ile, na Young Africans nao pia wakatoa barua yao wakasema mechi ijayo itakayopangwa tarehe nao hawatacheza. Mikoi Ali Kisugu, kwema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Uzima upo?
Yes, kama ulivyoniona na afya njema. Nimeamka katika maeneo yangu ya kujidai, kikubwa kuja kutafuta riziki, alhamdulillah. Lakini pia niwapongeze waandishi wa habari kwa kuweza kunitembelea asubuhi hii, kuweza kuzungumza mawili matatu ili kuona namna ambavyo kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa. Lakini hivi sasa kila mmoja anakaa katika online media hizi, anakaa kwenye television, anakaa kwenye mavideo ya sehemu mbalimbali. Jambo ni moja tu, kuzungumza namna ambavyo sitofahamu iliyotokea kati ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports, kwa maana kwenye mechi ya dabi. Kwanza niseme tu, mimi nimepokea katika jambo la kawaida kwa sababu si mara ya kwanza kuona dabi ambayo imeahirishwa.
Umelipokeaje wewe mechi kutofanyika?
Mimi nimeshuhudia dabi 4 ambazo nafikiri kati ya 4 au 5 zimeahirishwa.
Hebu tupe historia kidogo dabi ya kwanza.
Dabi moja ilikuwa 1992 ambayo mimi nimeshuhudia. Mwamuzi wakati akiwa Mzanzibari Hafiz Ali katika mashindano ya Kombe la Muungano.
Nani alikula nyoya?
Mechi ilichezwa mpaka dakika 45 za kwanza hakuna timu iliyopata goli. Inavyosemekana pasipokuwa na ushahidi, wakati huo captain wa Simba ni Mohamed Mwameja. Baada ya dakika 45 kwenye uwanja wa Uhuru, Simba haikurudi, Yanga ikarudi.
Simba alikimbia.
Kwa tafsiri ya kwako wewe unasema Simba alikimbia. Lakini washabiki wa Simba tulihoji why, kwa nini timu haikurudi? Maelezo yaliyokuwa yamepatikana kutokana kwa wachezaji wao, kwa ushahidi wao, wanadai kwamba mwamuzi wa mchezo aliwaambia kama filimbi ninayo mimi, mtake mstake, leo lazima mfanyeje? Mfungwe. Wakati huo hakuna mshindi aliyopatikana, hakuna goli lililofungwa. Wachezaji wakajiuliza, kama wewe mwamuzi tayari unasema sisi lazima tufungwe, kuna sababu gani sisi ya kuharibu nguvu zetu hali ya kuwa kumbe matokeo yameshafanyaje? Shapanga Simba.
Wakaamua kula nyoya.
Dabi ya pili imeahirishwa. Saidi Maulidi SMG wakati anatoka Simba anakwenda Dar es Salaam Young Africans. Siku ya dabi Yanga wanatoka huko walikokuwa wanakuja katika uwanja wa Benjamin nani, uwanja wa Uhuru. Saidi Maulidi akakamatwa katika issue za kiuraia. Yanga walileta timu. Sikiliza wewe historia hizo nakupa.
Kuleta timu
Ukiondoa hiyo, dabi nyingine niliyoshuhudia ni Afrika Mashariki na ya Kati kwenda kutafuta mshindi wa tatu kati ya Simba Sports na Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki wako ndani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukisubiri Dar es Salaam Young Africans tunapata taarifa Yanga wamegomea mechi hawezi kuisha. Dabi ya ngapi hiyo?
ya tatu. Ya kisa
Ya tatu hiyo. Ya tatu.
sababu
Sababu wanadai kuna kikao ambacho walichokaa kati ya management ya Yanga na management ya Simba, walipokubaliana shirikisho la Afrika Mashariki na Kati kwa maana CECAFA ilishindwa kwenda kutekeleza matakwa ya Yanga walioyadai wao, madai yao.
madai gani walidai? Walidai madai gani?
Kwa maelezo ambayo mimi historia yangu inaipa vizuri, wanadai kuna pesa walikuwa wapewe. CECAFA wakasema pesa hizi tutakupeni, lakini kwa sababu baada ya mechi kwisha tutapata kiingilio, tutachukua hizi pesa tutafanyaje? Tutakupeni. Yanga wakaja na hoja wakasema inakuwaje Simba mmewapa, sisi mnatuambia mpaka mechi dabi ikavunjika.
Na kweli nyinyi Simba mlipewa hiyo
Sio kweli, sio kweli. Dabi ya ngapi inavunjika?
ya tatu hiyo. Tuje ya nne.
Dabi ya 4. Nafikiri juzi tulikuwa sijui 20 21 kitu kama hivyo.
2021 hiyo.
Dar es Salaam Young Africans baada ya muda kwenda kubadilishwa muda wa masaa, wakaenda wakagoma wakasema kanuni haisemi hivyo. Dabi ya ngapi?
Ya nne hiyo.
Jana juzi, kwa maana ni dabi ya 5. Kwa hiyo ukiniuliza umepokeaje, mimi kwangu hali ya kawaida, kwa sababu haya matukio mengi nimeshakutana nayo. Na hayo matukio yote ninayokupa watazamaji tayari walikuwa wameshakata viingilio kwenda kushuhudia hiyo dabi.
Kisugu,
Niachie mic wewe, niachie. Mimi nataka kuweka historia watu watazamaji wenu wajue.
Sawa sawa sawa. Uko vizuri, umeamka vizuri leo. Na una furaha.
Hawa waliopewa dhamana kuongea katika haya maredio hawajui au wamesahau hizi historia. Leo shutuma nyingi zinakwenda kwa Simba, hawakuangalia watu wakata tiketi. Huko nyuma ilikuwaje? Je, watu wa kuangalia ukata tiketi? Timu imesajili wachezaji 28, mchezaji mmoja anakwenda kukamatwa, timu nzima haiji. Watu wameshakata tiketi brother. Kwa hiyo mimi kwangu nimeona jambo ambalo kwenye dabi limeshawahi kutokea, sikushtushwa sana katika hiki. Niwapongeze sana viongozi wa Simba.
Wamechukua uamuzi mzuri.
Niwapongeze sana management ya Simba. Natembea Kisugu kifua mbele.
Unaona wamechukua uamuzi sahihi.
Yes. Kama kutengeneza principle wewe mwenyewe ya kukujijua thamani yako, usitegemee kama kuna mwanadamu mwingine anaweza kuona kwamba thamani yako. Kwanza jitengezee mwenyewe thamani, ndio mtu anakuja kujua thamani yako. Maana yake kuna kujitengenezea thamani na mtu kujua thamani yako. Vitu viwili tofauti. Kama kujitengenezea thamani yako, haiwezi mtu kujua thamani yako. Yako matukio mengi katika nchi hii. Mzee wangu juzi alizungumza, ninyi waandishi mliokuwa sio kweli, baadhi yenu mlishtumu na kutoa maneno ya ajabu. Alisema Simba Sports Club kuna matukio ya dhahiri shahiri inaonekana inaonewa. Hamkutaka kuyabeba hayo maneno, mkataka kumshtumu yule mzee maskini.
Mzee Azim Dewji. Mzee Azim Dewji.
Yes. Mzee Azim Dewji.
Ni kweli Simba mnaonewa?
Matukio yanakwenda kupelekea kana kwamba tuone kwamba kuna haki haitendeki.
Lakini Kisugu, wanasema kama ile mechi tayari mashabiki wa Simba na viongozi mlishaona ile mechi ya dabi ya tarehe 8 mnaenda kupoteza. Maana viongozi wa Simba walikuwa wakiongea, tumemsikia Ahmed Ally katika presi ya tarehe 7 iliyofanyika pale NBC makao makuu, alikuwa mnyonge kabisa. Lakini hata wewe Kisugu tulikufuata kabla ya mechi ulikuwa mnyonge na ulituambia kwenye mechi hutakuwepo, hutakuwa Arusha kwenye ule siku ya mama duniani, siku ya mwanamke duniani ambayo itafanyika kitaifa pale mjini Arusha. Ni kweli Kisugu mlichungulia hilo na hapa ndo mlipopata kichaka cha kujifichia?
Sio kweli, sio kweli. Ile mechi mwenyeji nani?
Young Africans.
Nani anatakiwa kuifanya promo?
Young Africans.
Nani anatakiwa kuzungumza sana kuliko mwenzake?
Lakini mlipoa sana.
Sikia maswali tunaulizana hayo, twende taratibu. Nani alitakiwa ile mechi azungumze sana kuliko mwenzake?
Wote mzungumze mtambiane.
Nisikilize, mechi ina pande mbili, ina mwenyeji na ina mgeni. Nani ile mechi anatakiwa izungumze zaidi kuliko mwenzake? Nani?
Sisi mnazungumza wote.
Swali dogo. Mujibu utaratibu wa kanuni ya bodi ya ligi, mwenyeji ndio anachukua mapato. Kweli sio kweli?
Ndio.
Maana yake nani anatakiwa atumie nguvu kubwa kuita mashabiki katika uwanja?
Young Africans.
Wewe unataka Ahmed aseme nini?
Lakini kwenye kuongea amekuwa mnyonge.
Swali, Ahmed wewe unataka aseme nini?
Au aite mashabiki wa Simba uwanjani.
Alafu isitoshe watu hivi sasa wako ndani katika imani. Watu hivi sasa wako katika ibada. Kuna muda mwingine wanaogopa kuongea sana kwa sababu tunapoambiwa leo mko katika ibada ya kufunga, si kwa sababu tumeacha kunywa na kula, pia na ndimi yetu tuweze kuilinda katika mazungumzo tutakayozungumza.
Lakini Kisugu anasema nyinyi mashabiki wa Simba kwa nini mmefurahi sana mechi kuahirishwa?
Moja, tumefurahi mechi kuahirishwa kwa sababu tuna hoja za msingi.
Hamkuwa na imani na kikosi chenu?
Tuna hoja za nini? Za msingi.
Hoja gani hizo?
Na moja, ukitaka kujua hoja gani, nenda kaangalia mwenyekiti wa bodi ya ligi. Anasema Simba wana hoja. Beba hiyo kodi. Simba wana hoja. Na moja hoja yetu ya msingi, Simba tuko tayari kwa lolote. Tunahitaji kujua wale vijana walokuja kuzuia taasisi kubwa kama Simba isifanye mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kawatuma nani? Tulia hapo hapo.
Mimi nimetulia na kusikiliza.
Si tuna hoja. Si tuko tayari kwa maamuzi yote ambayo shirikisho la mpira au bodi ya ligi watakapokwenda kuamua, sisi tuko tayari kuyapokea.
Hata kuchukua alama 15.
Lakini tuna hata alama 15 tuko tayari katika hilo, hata kushuka daraja.
Hata kushusha daraja.
Tunachotaka sisi kujua wale vijana wamepata wapi nguvu, wamepata wapi jeuri kwenda kuizuia taasisi kubwa kama Simba isiende kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hiyo ndio hoja yetu sisi ya msingi. Lakini hoja yetu ya pili, kilichokuwa kinazuiliwa kule ndani tusende kukiona kama timu nini?
Lakini wanasema sio utaratibu wa Simba wala Yanga kuelekea dabi hizi kwenda kufanya mazoezi ya mwisho.
Kwa hiyo hakuna kanuni ambayo inomruhusu mwenyeji kufanya mazoezi kabla ya mchezo.
Lakini hawajazoea
Nisikilize, kati ya mazoea na kanuni kipi kifuatwe?
hiyo kanuni siku zote, mbona hii
Na swali, mazoea na kanuni kipi kifuatwe?
kanuni
Sisi tulikuwa tumesimama kwenye kanuni.
kwa ujuzi ndio mkaamua kuitumia kanuni
Sisi tumesimama juzi kwenye kanuni. Lakini nataka niseme, nimewapongeza viongozi wa Simba katika misimamo, lakini nataka niwakumbushe wenye mamlaka na madaraka juu ya hizi dabi. Lakini kabla sijakwenda kukumbusha, pia niwapongeze sana mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba waliokuwepo katika lile tukio kuliakti kwa jambo lingine lolote.
la kuzuiwa uwanjani.
Yawezekana kuna watu wanaona wajinga, lakini wao wanaona wajinga, lakini sisi tunaenda kuwaona waelevu. Niwakumbushe mamlaka, nikumbushe government. Naamini linajua, isipokuwa kukumbushana jambo la kawaida. Nilikumbushe jeshi la polisi warejee katika historia, wakaangalie Misri. Leo hii Watanzania wengi hawajui kwa nini Al Ahly ya Misri kwenye mazoezi wanavaa jezi yenye namba 72 mgongoni. Wewe unajua?
Sijui, tupe historia Kisugu.
Tusichekee haya mambo. Tusikubali kuja kuwakaribisha watu katika nchi yetu hali ya kuwa mwisho wa siku wanataka kusababisha amani na utulivu uliokuwepo upotee. Hatukubali katika hili.
Kwa nini Al Ahly wanafanya Kisugu
Tutaendelea kusema na tutaendelea kuwakumbusha. Ukifika Misri katika klabu ya Al Ahly kuna ukuta umejengwa, kuna majina ya mashabiki 72. Wale majina 72 wameweka pale kwa kumbukumbu, kwa sababu mechi ilitokea mambo kama haya, Al Ahly na Zamalek ya Misri, mashabiki 72 wa Al Ahly walikufa. Sikiliza wewe, nakupa hivyo.
za ndani hizo
Na ndio maana mmoja katika kuwaenzi mashabiki 72 wakaamua Al Ahly katika makubaliano nao, katika jezi yao lazima wavae namba 72, moja kuja kuwaenzi mashabiki ambao waliokufa katika mechi ya dabi. Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta.
utajenga ukuta.
Leo basi la Simba linaonekana, mbele ya basi la Simba inaonekana kabisa kuna gari ya ulinzi na usalama inakwenda kwa kinga nchi yetu hii. Na siku zote mmoja ya amani inaweza ikapotea pindi endapo mmoja akiamini kwamba yeye ana haki ya msingi kwenye nchi yake. Tumekuwa wavumilivu sana Simba, na tutaendelea kuwa wavumilivu. Tumekuwa na busara sana Simba, na tutaendelea kuwa na busara. Lengo letu, nia yetu na mazumuni yetu kuona umoja na amani uliokuwepo katika nchi unaendelea.
Kisugu,
Leo hii
nimekuacha.
niache.
Nimekuacha.
Leo hii kama inafika mahala tunakaa kwenye mentality yetu, meneja uwanja Benjamin William Mkapa anasema hana taarifa Simba kwenda kufanya mazoezi. Mimi nafikiri inatakiwa akili sio taarifa tu, akili pia alikuwa hana taarifa kwamba kuna mechi ya dabi inachezeka katika uwanja Benjamin William Mkapa. Watuambie meneja na Yanga wa uwanja wa Mkapa walikubaliana nini? Yanga walikuwa wanafanya nini ndani kiasi kwamba yafunge mageti sisi tusiende kushuhudia kilichokuwa kinafanyika ndani katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Hiko ndo mnachokitaka.
Ukirejea kwenye historia ya mashabiki 72 waliokufa kwa sababu ya dhambi, miaka mitatu mbele baadaye mashabiki 20 wa Zamalek ya Misri nao walikufa kwa sababu kuyafumbia macho haya mambo.
Kisugu, sasa nyinyi mtakuwa tayari kwa ajili ya mechi ya marudiano tarehe ikipangwa?
Shekhe, mbona nikatisha? Mlolongo mrefu, kuna sehemu lazima tuguse. Kama ulikuwa na mashaka, una hofu, usingeleta maiki.
Mimi sina hofu.
Umelikoroga, wacha ulinywe. Wacha tuseme, wacha tutoe nyongo.
Tuendelee.
Why Simba? Sisi Mkirumba yametokea haya. Hamkuona waandishi? Azam Complex International Game yametokea haya. Hamkuona waandishi?
Si adhabu zilitolewa?
KMC ilitokea haya. Hamkuona waandishi? Why Simba? Tumechoka. Asiyefundishwa na babaye na mamaye hufundishwa na ulimwengu.
Kwa nyinyi Simba ndio ulimwengu wenyewe.
Guys, Simba ni taasisi. Leo katika hii taasisi kama tunakaa watu 20 wanaamua eti Simba isiende kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, inawezekanaje?
Suba Onyango naye anasemaje kwenye hilo?
Mmoja katika vijana ambao walinipigia simu jana, Suba Onyango
Toka Rodi.
kutoka Rorya kule, kwa hivi sasa anapatikana maeneo ya Veteran Mamererani, ainiambia Kisugu, hongereni sana mashabiki wa Simba kwa sababu mna busara na hekima.
Merera
Na moja, kwa nini anatuambia Suba tuna busara na hekima? Kwa sababu tungeliakti uhisi kwamba kile ambacho kilichotokea Misri kingetokea. Lakini issue kubwa hapa, malalamiko ya mashabiki ya Simba kwenda kwa serikali, tunahitaji kutaka kujua hawa vijana walioizuia Simba wamepata wapi hizo nguvu na nani aliwatuma. Lakini moja katika maelezo nyinyi waandishi wa habari nimewasikia mnafanya mahojiano na manager wa uwanja, anasema kuna taarifa alipewa kutoka wapi? Juu. Tunamhitaji mtu wa juu kumjua.
ashuke chini.
Sisi wenye imani ya Kiislamu, maana lazima ukubali kuna Waislamu na kuna Wakristo.
Na kuna wasiokuwa na dini.
Haya maneno sikusema mimi, amesema Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahfi.
Anasemaje?
Mwenyezi Mungu kuna maneno chini kule anamalizia anasema lakum dinukum waliyadin. Wewe sikiliza, mimi nimeamka sawa sawa leo. Wewe una dini yako na wao wana dini yako. Katika dini ya Kiislamu moja, Mtume anahusia ujana na anasema ujana ni nusu ya wandazimu. Na ukitaka kuamini hili, nyuma mwiko walitangaza kwamba wao dabi imekufa tena na hawawezi wakacheza tena. Ndivyo sivyo? Maelezo kutoka kwa management yao nyuma mwiko wamesema hawakusema? Wamesema hawakusema?
Sema Kisugu, sema, sema, sema.
Sasa jiulize, dabi hawataki, jana wakachukua gari walipeleka Bunju, walifuata nini? Aliyakuwa shatangaza dabi hakuna tena. Afu rejea katika maneno unayozungumza.
Wanatafuta iko kipengele. Kipengele kilichovunjwa dabi.
Niombe sana serikali, niombe sana government, haya mambo si ya kuyachekea. Tukiendelea kuyachekea haya mambo, naamini nchi tutaipeleka katika sehemu ambayo haistahili nchi kufika.
Kisugu, sasa kipango tarehe nyingine ya dabi, utakuwa tayari nyinyi Simba?
Lete mic shaka. Wewe mbona mimi kuna sehemu nikigusa unakimbiza mic hii? Mbona unakimbiza mic?
Sisi tunaendelea Kisugu.
Niache. Kama una mashaka vunga basi na kamera zenu mwende.
Tuendelee.
Fungeni nendeni kama unaogopa.
Tuendelee, tuendelee.
Funga.
Funge bado hujamaliza Kisugu.
Sasa kama mbona unaogopa mic mimi nikizungumzia government, nikizungumza na serikali yangu unaogopa ya nini?
Mimi niko vizuri, wewe ndio umeona unajua.
Mimi natoa tahadhari kwa serikali.
Toa tahadhari.
Sio kuchekea jambo kama hili. Kuna nchi ambazo vita ziliingia kwa sababu ya dabi ya mipira hizi. Wewe umeshika tu ukipangwa tena tarehe, mko tayari kucheza. Nenda kaulize waliosema hawachezi.
Nyinyi si mpo tayari lakini?
Sisi shida yetu ili tuwe tayari kwanza tujue. Tuko tayari lakini kwanza tujue aliyowatuma hawa vizuruda wa nani? Watu wamekashifiwa, watu wamedhalilishwa, sio wetu katukanwa, ushahidi upo. Msichukue vitu simple tu.
Madam Subi
Guys, tuwe serious kwa football. Na niliwahi kusema na nitaendelea kusema. Ukicheka na nyani utavua nini?
utavuna mabua.
Leo tumewakaribisha wanasiasa kwenye mpira wetu. Wacheni niseme, tunakwenda kuharibu mpira. Jitihada zote zinazofanywa na chama cha mpira wa miguu katika nchi hii, Jitihada zote zinazofanywa na bodi ya ligi kwenye nchi hii, jitihada zote zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya mama yetu Samia katika nchi hii katika michezo, wako watu wachache jitihada hizo wanataka kuzizima kama kibatari. Wapo. Moja ombi kwao, wabaki kwenye siasa, tuachie mpira wetu.
Kisugu, kwa nini usiwataje?
Muda na nyakati zitafika.
Unaogopa?
Muda na nyakati zitafika. Wamejigawa hawa, wameamua kwa makusudi kuja kuhakikisha wanakuja kupambana na juhudi za serikali kuendeleza michezo, wao hawataki kuziona kwenye nchi. Waambieni wanasiasa wabaki huko waliko. Unalo hilo hilo, sema likoroga eh? Na ule wako ukate.
Hapa tuseme
Atakuwaje mtu tena hapa ofisini hapa?
tunapeleka vizuri tu Kisugu.
Na hili niliwahi kuzungumza mapema, mkalichukulia masiala. Na ndio maana leo mmeona imefika mahala kwenye nchi hii mtu anapewa uraia kwa siku mbili tu. Hamkuona? Nyinyi si ndio mko mnasema waandishi? Nyinyi mko tayari tuendelee kufumbia macho nchi iharibike hii? Tumieni kamera zenu, tumieni vipaza vyenu sauti, semeni. Msiogope waandishi wa habari, mna sifa kubwa. Mungu anawajueni. Kwenye Biblia amekutajieni nyinyi kwa umuhimu. Au ndio mnanikumbusha kile kibao kinachosema mwenye mapenzi haoni japokuwa macho anayo. Mnaona, lakini hamtaki kusema kwa sababu ya uoga.
Tuogope tunasema Kisugu. Ndio maana tumekufuata useme.
Amini katika kun fayakun. Amini umekuja katika dunia na amini iko siku utaondoka katika dunia. Usitengeneze principles za kumfurahisha mtu kwenda kumkela Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Sikiliza haya maneno. Sikia maneno haya. Leo hii tembea pale kaburi moja. Lile kaburi lina miaka zaidi ya 200. Mwanadamu gani unamsikia na miaka 150? Yupo? Tunapita. Usimfurahishe mtu kamkela Mwenyezi Mungu. Mungu anasema sema haki, sema ukweli japokuwa utakuwa unafanyaje? Unauma. Wanasiasa wanaharibu mpira wetu. Tusiwachekee. Tuwaambie, tuwaseme, tuwaonyeshe vidole.
Kisugu, mimi bado hujanijibu. Mpo tayari kurudiana nao?
Moja nimesema ili tuwe tayari, kwanza lazima tujue aliyowatuma wale vizuruda kina nani.
Kwa hiyo isipojulikana hiyo, nyinyi dabi nyingine hamchezi.
Management ya Simba ndio inaweza kusema.
Na wewe unaungana nao kwa chochote atachosema.
Moja nimewapongeza sana management ya Simba. Pongeza sana management ya Simba kwa msimamo ambao walioonyesha, kuona namna ambavyo wanatengeza principle ya kujua thamani ya klabu yetu. Klabu yetu sio ya kuchezewa, moja katika vilabu bora katika bara la Afrika, maana yake unazungumzia Simba Sports. Haiwezekani watu wawili watatu wakipata vichaso vyao, sijui mnaviita vinini vile visungula, eh? Mtu akishapiga visungula anakaa getini, Simba leo haiendi, Simba haiendi. Sisi tu tunavumilia tu. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Shukrani sana Kisugu.
Asante sana.
Pole.